Hii mambo bado haijaisha mpaka leo. Yaani Ezekiel mpaka leo hajawahi rudiana na bibi yake. Hii dunia kuna mambo kweli. Hizi Ezekiel kweli ako serious? Kwa sababu bila anafanya vitu hako serious. Bila anafanya vitu ako na msichana mwingine, na nilisema ni Daniela. Kama hatakani na yeye, si awekeni mambo ya divorce. Mambo iishe. Huyu mama ajue ako single mother, alee watoto wake. Mpaka leo wajawahi enda kwa wazee. Mpaka leo Rose anasema hawajawahi rudiana. Mpaka leo Rose anasema hajawahi angalia haki za watoto. Mpaka leo bado wanawindana, sijui ulichukua loan, loan ulifanya nao nini, sijui biashara iko chini. Mpaka lini mambo kama haya bado utakuwa naleta kwa kamera? Oh, hii mambo unatuchezea nyinyi, ulisharudiana ni sasa nimekuwa kipindi. Kwa sababu kama ingekuwa ni kitu ya serious nyinyi ungekuwa mmesharudiana. Kama ni kipindi tuambie ni kama ni kipindi. Kwa sababu hii muda ni refu sana. Kwa makosa ulikosana. Yes, makosa iko. Kama ni kuachana wachana, kama kurudiana kurudiana, kuliko kuwaste time hapa. Kuwaste kila mtu time. Rose bado amefungwa, yeye ni bibi ya Ezekiel. Ezekiel bado amefungwa, yeye ni bibi ya bwana ya Rose. What is this? Nonsense. Na nyinyi uko na wazazi wenyu, uko na wajomba wenyu, uko na wakubwa wenyu. Unaoana na kwa church, uko na church ulikuwa naenda. What is wrong? Si church achukue hatua. Kama ni divorce, fanyeni divorce, kila mtu akuwe uhuru. Huyu jamaa andikiwe sheria na court ya watoto. Akuwe anafundisha watoto, akuwe analea watoto, akuwe watoto wanakuwa wanavaa. Alafu pia akuwe anafundisha hawa watoto wote. Amewekewa siku ya kuja kuona watoto. Hii mambo ya kuzungusha na panya paka, hii story ya paka na panya, paka na panya hapa kwani isaidii? Kwani nyinyi uko maandamano? Unawindana na mapolisi kwa kila town. Unakimbia kwa hii street, unakuwa kwa hii street. Don't waste people time bwana. Kila kitu iko bwana. Fuatieni sheria. Na Rose, we divorce huyu mwanaume upate faida zako. Kwa sababu bado atakulisha, atalisha watoto na atakupea haki yako. Simple like that. Kwa sababu huyu jamaa ako serious. Kama unatuambia paka leo, paka hii kitu ianze hivi. Si inaelekea mwaka. Hajawahi angalia shughuli watoto, hajawahi fundisha watoto, hajawahi jua watoto wanakula nini, hajawahi jua watoto wanavaa nini. Sio ni wasting time. Hiyo ni kukudhulumu. Hiyo ni kunyima haki yako. Na wewe unakuwa mnyonge. Hiyo unyonge yako na upole yako haitakusaidia. Haitakusaidia. Peleka huyu mtoto, peleka huyu kwa koti ya watoto. Peleka huko kwa koti ya divorce. Pata haki yako. Kwani imekuwa sasa story ya panya na paka hapa? Kila siku unarudia the same thing, the same thing, result ni haya haya. Umetoka kwa YouTube channel hii, unaingia kwa YouTube channel hii, kesho utaenda kwa YouTube gani? Haya, umetoka kwa director True K, ndiye alikuwa na handle, akakuachia. Ukafungua YouTube yako. Wewe kazi yako ni kuongea na masingle lady tu. Haya, channel yako haikufuatilia kitu, imekuja kwa channel ya rafiki yako Moraa. Ndio hii sasa anafuatilia. Ikitoka hapo utaenda wapi? Utapelekwa kwa channel ya Jalango. Ukitoka hapo utapelekwa kwa channel ya Kibe. Au ukitoka hapo utapelekwa kwa channel ya Komore Flavor. Ukitoka hapo tena utapelekwa kwa channel ya nini? True Watchdog. Kwani itakuwa story yako na story yako unazunguka tu kwa YouTube, kwa YouTube. Kitu ambao unaweza sort kama watu wakubwa, watu wa growing up. Unakaa kama watu umeoana siku mbili, unakaa watu umeoana mwezi mmoja, unakaa kama watu umeoana mwaka tatu nne hivi. Nyinyi mmekaa kwa ndoa almost 12 years. Umejua uchungu ya kukaa 12 ndani ya ndoa. Alafu una behave hapa kama watoto bado iko university. Ah, unabo. Wacha niwaambie ukweli hata kama nauma. You are wasting people time. Malizeni kitu tuletee result imeisha hivi na hivi. Kwani itakuwa ni kitu ambao sasa watu wanatafuta nao popular kwa YouTube. Kitu simple. Baada ya kutembea na kama nyinyi umesika, kama nyinyi mmekosana kusikizana, siuende kwa wazee wa kanisa. Imekosekana wazee wa kanisa tulijua. Siuende kwa wazee wenyu, parents wenyu. Umekosekana kwa wazee wenyu kusikizana. Endeni kwa sheria. Yes, si ni hivyo tu. Umekosa kusikizana na marafiki. Marafiki umeletwa. Umeshindwa kuelewana.
Umepelekea church, umewashinda kuunganisha. Umepelekea wazazi upande moja, imewashinda kuunganisha. Pelekeni kwa wazazi wa mama msichana. Pia ukishindwa kuunganisha, endeni kwa law ya sheria aamue itakuwaje. Kwa sababu YouTube haita sort problem zenyu. Mara sijui ni shopping inaenda kufanywa, mara sijui alidanganya, mara sijui bili hospitali inaenda kulipwa, mara sijui ako na loan, sijui pesa ya loan inapeleka wapi, mara sijui biashara iko chini, sijui nini nini, mara sijui alinitukana mimi ni mchawi, mara sijui alinitukana mimi niko na mguu ya left, mara sijui alinifanya hivi, mara sijui ananipiga. Hizi zote tuliona na hizi zote tumesikia, hakuna haja unaturipitia. Tunataka result yenu imetoka wapi? Like the video, share the video, support the channel.